Nĩ ũkũhota gũcokia. Nĩ Ikamba ti kũraihu. Nĩ Ikamba ti kũraihu mũno na gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. It's not very far kutoka.
No, it's the same, it's the same, it's the same. Na unajua mimi naitwa Alfred Ng'ang'a wa Mutua.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ingine malizia.
Asante sana. Sasa jana President alitoa mwelekeo wa vile maisha itakuwa baada ya COVID, na akasema kwamba aya ndiganĩirwo njagĩrĩire kwaria Gĩkũyũ. Rĩu rĩ, President ira nĩ araigire atĩrĩrĩ, nĩ gũkũhingũrwo, andũ nĩ megwĩtĩkĩrio kuma kaunti ya Nairobi na mathiĩ kũrĩa kũngĩ.
Aya,
Your reaction kana ũndũ waku wa mbere ũrĩa ũrokire meciria-inĩ maku thutha wa kũhingũrwo nĩ ũrĩkũ?
Kĩndũ gĩkĩ unajua gũtirĩ na mbeca.
Yes.
Na hiyo ndio imekuwa shida. Uchumi wetu umekuwa umedidimia sana. Watu wamekuwa wakifukuzwa kazi, hata waandishi wa habari wengine wamefutwa kazi, watu wako nyumbani wanaangaliana na watoto wao hivi hivi, hakuna kazi. Biashara zimedidimia, zimefungwa, serikali ina pesa. Kwa hivyo imefikia mahali tukasema ya kwamba ndio corona ni mbaya, inatuua na inaua watu na nini, lakini kuna shida ingine ya umaskini na ukosefu wa pesa. Kwa hivyo akiendelea kufunga mipaka bila kufungua kidogo, hii shida ya pesa inaweza zidi kuliko shida ya corona. Na tukiangalia Kenya tuko pabaya sana, hatuko nchi kama Brazil na ingine. Wakati tulikaa chini na president mara mbili, moja State House, ingine tukafanya kwa Zoom, tulikubaliana ya kwamba ni vizuri tutoe pressure kidogo, uchumi uweze kuinuka, ndio watu wapate kupata chakula ya kula. Kwa hivyo mimi niliunga mkono mpango huu, lakini tukasema ikiendelea kuwa vibaya, tukiona watu wameanza kufa, imeongezeka, lazima turudishe hii lockdown. Lakini kwanza tufungue kama experiment, ndio watu waweze kupata pesa.
Na hapa kwa studio pia unakumbuka niko na governor mwenzenu, lakini yeye ni 048, anajiita Kamau Kang'ethe.
Oreko. Oh, Kamau, Kamau.
Aigaga we. Acha na yako
Hii corona imekupeleka na niliona niliacha kitambi imeanza kumea, sijui kama imeenda na corona.
Imefifia, imeisha. Hana kitambi sasa. Kamau, haya, aliona governor.
Imedidimia, imedidimia. Thank you muno governor rucini geithie kana karibu sana tabarĩra-inĩ ĩno ya Inooro rũcinĩ. Na ngwenda gũtwarithio na mbere kuma hau mwatigira mwĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ twahingũrĩrwo bũrũri, nĩ twerwo rĩu no tũthiĩ kũrĩa kũrarĩ kũhinge. Rĩu ona mũndũ angĩenda gũthiĩ gĩcagi no athiĩ, no twakĩrwo ũgima wa mwĩrĩ nĩ responsibility ya mũndũ, yanjie na mũndũ.
Nĩguo.
Twahingũra hĩndĩ ĩno andũ aingĩ marĩ ahũtu nĩma, gũtirĩ na mbeca, gũtirĩ na kĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ ma naihenya mabatiĩ gwĩkwo nĩgetha mbeca icoke mĩhuko-inĩ itũ, na hihi tuone atĩ ũtonga wa bũrũri kana economy nĩ yacoka harĩa yarĩ corona ĩtokĩte? No ũcokie na Gĩthweri, ũcokanie na Gĩkũyũ.
Unajua, Tiga gwĩra ũndũ, nĩũĩ kana shida ambayo imekumba serikali ya Uhuru Kenyatta ni kitu inaitwa bureaucracy. Unajua pesa zote nilifunzwa kabisa na Mwai Kibaki. Pesa zote ambazo zinachangia nchi hutoka kwa serikali. Wakati serikali inatoa pesa kwa polepole kwa sababu ya bureaucracy ama mikakati mingi ya kutoa pesa, unakuta ya kwamba wanabiashara wanaumia. Tumekuwa tumefinywa sana, tumekuwa kama socialist state. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano, tuseme Githinji amelete mahindi, nimeona amependa hiyo mahindi sana, ameleta mahindi, ame supply mahindi. Tuseme county ya Kiambu ama Nyandarua ama Nyeri popote. Alafu ndio ame supply na imekuwa received. Kitambo alipwe, it takes 32 steps. 32, 32. Watu 32 waeke signature, itoke hapa, iende hapa, iende hapa, control of budget itoke hapa, CBK nini, ndio alipe pesa yake. Hapo zamani ile pesa ulikuwa unalipwa in maybe 3 days ama 1 week, sasa inakaa 6 weeks ama 3 months. Hiyo bureaucracy haiwezi ongeza pesa kwa mfuko ya wananchi. Kwa hivyo serikali lazima itake lead, Uhuru Kenyatta atoe hiyo bureaucracy, ndio watu wapate pesa.
Nĩguo.
Kitu cha pili ni hiki. Lazima tukue na ile inaitwa stimulation of the economy. Lazima sasa serikali pia ianzishe miradi ya kuweza kumwaga pesa. America, nilisomea economics yangu America. Wana kitu wanaita consumer spending. Watu wakiwa na pesa kwa mfuko inaitwa consumer spending. Let's take for example, kama unapenda nyama choma. Wewe unaenda butchery. Hata nyama choma wanaekanga hapo nyama na wanaweka picha yako hapo. So, ukienda butchery, unakuta ya kwamba ukiwa na pesa kwa mfuko, hii consumer pesa imemwagwa inazunguka. Utaenda kwa butchery, Utanunua nyama na hiyo nyama utasema nikarangiwe na kasukuma wiki ama kaspinach ama pia na kaugali, na inapikwa na mafuta, pengine ni mafuta. Sasa utakuta ya kwamba all of a sudden ule mtu wa nyama ameona Kamau na Kamau mwenzake wamekuja, all of a sudden anaitisha oda ingine ya nyama kwa sababu nyama zinaenda sana. Lazima amwandike mtu mwingine, huyo mtu mwingine afanye nini? Amsaidie kuchoma nyama. Ile mafuta ya kupika pia inaisha upesi, anaitisha ingine kutoka kwa warehouse. Warehouse inaambia factory umeongeza mafuta. Factory inaambia mkulima lete raw material. Mkulima ndio alete raw material, anaandika mtu mwingine. Hawa watu wote wameandikwa, wanaenda kununua ile mafuta tena. Inakuwa ni kama cycle. Inaitwa consumerism. Inakuwa hiyo pesa inazunguka kwenye uchumi wetu. Kwa hivyo shida ambayo imekuwako ni kwamba tumekuwa tukifungia pesa na imekuwa ni wachache tu, wachache ndio ambao wanatengeneza pesa na mamilioni wetu wengi, sisi wengi
Matirĩ na kĩrĩa.
Labda governor, pia nichangie hapo kwa sababu umesema kwamba kuna bureaucracy ya mtu anatia sahihi 32 kabla apate pesa yake.
sina na biashara.
Labda si ni kuzuia pesa ya Wakenya isiibiwe ama pesa isipotee, labda ndio serikali ikaweka hiyo mikakati.
Hapana. Unajua, ukiongeza bureaucracy actually umefungua njia za wizi wa pesa, kwa sababu kila signature inakuwa ni kama ATM. Kila signature inakuwa ni kama ATM. Lakini ukiweka system mbili tatu ambazo tunajua ni huyu na huyu na huyu, it is easy to track down nani alipewa pesa. Lakini wakiwa wazi 32, unazungushwa hapo, unazungushwa hapa, kitu kidogo hapa, you cannot even investigate. Patia mtu responsibility. Kama anafanya hiyo ukora afungwe yeye chap chap, amejulikana ni nani.
Haya, rĩu rĩ, hau wagweta ũhoro wa national government, Governor Mutua, wewe mũtongoria wa county government, inyuĩ mwena wanyu atĩa? Inyuĩ mwena wanyu atĩa ta governors?
Hata sisi lazima governor tuingie huko chini tuanze kufanya miradi.
Ndio.
We must spend money where our people are. Tuingie kule kwa soko tu facilitate. Unajua mimi tangu niingie kama gavana nimejaribu kufanya kitu ya maendeleo ya kuongeza pesa, nikajenga barabara. Nimejenga barabara nyingi kuliko magavana wote. Kwa nini? Kwa sababu najua ya kwamba once you build infrastructure, ukiweka mataa kwa town vile nimeweka, umeweza kufanya watu wafanye biashara na pesa iweze kuzunguka. Vijana wangu ambao wako kwa kazi kama Machakos, wote nimefungua polytechnic za Machakos 40 wanasoma bure bila malipo. Ndio upate cheti, ndio ukienda kusema unataka kuwa electrician, accountant, usomee hata public relations, usomee kuwa fundi, hata ukiwa mama, ukienda hapo Machakos residents unasoma bure bila malipo. Why? Because I want to empower the youth. Tunafanya miradi kama sasa najenga stadium 9. Unajua kuna ile ilisemekana inajengwa 9 ikujengwa, mimi najenga yangu 9 na tayari imeinuka. Soon utaiona tumeizindua. Kwa nini? Kwa sababu nataka vijana wapate mahali pa kuchezea, mahali pa kumeet, mahali ya kuangalia internet, mahali ya kushare ideas, ndio waache kwenda nyumbani na tabia mbaya mbaya, wanaanza kuzalisha wasichana wetu. Watoto wameanza kuzaa ovyo ovyo.
O hanini tu nyambe ngũcokie rĩrĩ, o hanini tu ngũcokie harĩ corona, tondũ he mũndũ wĩtagwo Ndegwa wa Lily Academy gũkũ Nairobi, aroria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twahingũrĩrwo rĩ, inyuĩ mũrĩ ta thirikari cia kaunti rĩ, nĩ mwĩbangĩte in case mũrimũ ũngĩongerereka tũcoke ningĩ mwĩbangĩte atĩa mũrĩ ta county government?
Niguo. Unajua inategemea na county by county. Mimi Machakos nimejipanga. Unajua uongozi wangu ni ule wa kuangalia mbele. Lazima kiongozi akuwa anaangalia mbali. Mimi nilipoingia Machakos, sahii Machakos tuko na 463 beds. Si ndio tunaongoza kwa isolation beds. Tumeweka hata kwa stadium yetu Machakos Stadium, tumeweka vitanda hapo, isolation center, maji moto ya kuoga, tumejipanga. Kwa nini? Kwa sababu nilipoingia Machakos niliamua ya kwamba nataka healthcare iwe ni jambo la kwanza. Hapo nikanunua ambulance 80. Sasa Machakos ukipiga simu unachukuliwa na ambulance free of charge any corner of Machakos. I have about 80 ambulances na 10 other highway ambulance zinakuchukua bure bila malipo. Watoto wameacha kuzaliwa kando ya barabara. Siku hizi usikii mtu anazaliwa anaitwa Mwanzia ama Nzilani Ukambani kwa sababu azaliwi kando ya barabara. Nika improve healthcare. Ukienda Machakos hospitali zetu utafikiri umeenda Nairobi Hospital ama Aga Khan ama private hospital. Nimezitengeneza to upper class kwa sababu sio lazima uwe na pesa ndio upate matibabu ya hali ya juu. Hata nimeanzisha Machakos Cancer Center. Hakuna county ingine iko na cancer center. Na unajua unalipa pesa ngapi kuja Machakos Cancer Center kupata chemotherapy?
Ngapi?
Unalipa sufuri, zero. Machakos we do not charge anything. Ukiingia hata ufanyiwe upasuaji, hata tunafanya neurosurgeon, ulale hospitali zote za Machakos ni bure. Hata kansa ukitibiwa ifike 20 million ni bure. Mtu wa Machakos.
Wewe unaruta mbeca cia
Kwa nini? Kwa sababu Mbeca ciko. Unajua mimi nachunga pesa, lazima ujue vile shilingi 1 itazaa shilingi 5, kwa sababu mimi ni mtu wa biashara. Mimi najua ya kwamba biashara lazima uchunge cost na uweze ile inaitwa multiplier effect, 20% to give you 80%.
Haya.
Na hiyo ndio Kenya tunahitaji. Tunahitaji Kenya ambayo wananchi wako na pesa kwa mfuko, unajinunulia gari yako, unafanya biashara yako, mama yuko na pesa, vijana wakimaliza wanapata kazi, because that is what is important, money in the pocket.
Sawa sawa. Mheshimiwa, kũrĩa Ikamba-inĩ he hĩndĩ mwanyitanĩte, we ũkaiga ũgũthondeka infrastructure, mũndũ gwĩtwo Kivutha Kibwana akaiga nake ũrĩa gũthondeka, nake mũndũ gwĩtwo hĩndĩ ĩyo arĩ Malombe rĩu nĩ Ngirũ, nake akaiga ũrĩa ekwenda gũthondeka. Ũrũmwe ũcio no ũtũrie wa Ikamba-inĩ, wa atongoria kũrĩa Ikamba-inĩ no mũtũirie ũrũmwe?
Tũrĩ twĩna kĩndũ kĩtagwo SEKEB, Southern Eastern counties, na I'm the chairman, I'm the current chairman. But corona imesimamisha mambo nyingi. Tunafanya hiyo mikakati because at the end of the day it's about development. Wacha niwaambie kitu. Tiga gwĩra ũndũ we. Unajua Obama alipokuja Kenya, barabara walifunga. Wakafunga barabara, akakuja usiku, wakatoa watu kwa barabara. Kwa nini? Because he came from the richest country in the world. Ukiwa na pesa unapatiwa heshima. Kuna presidents wengi wanakuja Kenya hata hatujui, tunasukumana nao tu hapa Uhuru Highway. Woo, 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 hatujui amekuja because the country is poor. Umeelewa? Obama amepewa heshima kwa sababu America is a rich country. Wakati Chinese president anakuja hapa tunafunga barabara, China iko na pesa. Wakati nchi haina pesa ni shida. Kwa hivyo sisi tukaamua ya kwamba, mimi nikaambia ndugu zangu ya kwamba tujenge Machakos, tujenge Ukambani iwe na pesa. Wakati niliingia Ukambani nilikuta kwamba wanapewa chakula ile inaitwa mulio, food relief in our country, kitu ya aibu. Mimi nikasoma nikasema ya kwamba nchi ya Israel, Lebanon hawapewi chakula na mvua yao ni ndogo kuliko Ukambani. Kwani hatutumii akili? Mimi nikanunua trakta 40 zinalimia wakulima bure kila ward, niko na ward 40 wards, na sasa nikachimba dams, nikachimba borehole 500 ya watu wangu. Hakuna hiyo, bado tunaendelea kutatua shida ya maji, na peana mbegu ya bure. As a result sasa Wakamba wangu wa Machakos hawapewi food relief. In another 5 years ningeendelea kuwa governor, tungeweza kulisha Kenya. Why? Because it is focused leadership ya kuempower watu wetu.
Harĩa ha ũrũmwe wanyu, tondũ ta rĩu kwĩna we Gavana Mutua na nĩ ũrenda gĩtĩ kĩa president, nĩ ũgũtwĩra ũrenda gĩtĩ kĩu nĩkĩ. Harĩ na Charity Ngilu na ũrĩa ũrenda kũ-impeachwo, nĩ harĩ na Professor Kivutha Kibwana wa Makueni na onake nĩ oigĩte nĩ ekwenda gũgatuĩka president, nĩ ndonete article ĩmwe ngathĩti-inĩ, na nĩ kũrĩ na Kalonzo Musyoka ũrĩa nĩ diplomat wa kĩmabũrũri na kũratuĩka nĩ akoragwo akĩmũthogotha inyuĩ andũ aya angĩ atongoria kũrĩa Ikamba-inĩ. Ũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wanyu Ikamba-inĩ, tondũ rĩu mũrĩ ana? Hena we Mutua, Gavana Mutua, Gavana Ngilu, Gavana Kibwana na nĩ harĩ na Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, na inyuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩama gĩake.
Niguo unajua demokrasia ni very important na itatatua. Unajua vile what is happening is kwamba Kalonzo Musyoka alipewa hiyo uongozi wa Kamba na mtu anaitwa Mulu Mutisya wakati hii mambo ya KANU na akaendelea. Sasa imefikia mahali mimi naambia Kalonzo Musyoka, you've done very well. Mimi naambia Kalonzo Musyoka kama Uhuru anataka uingie kwa serikali yake, hiyo ni sawa, it is good for you, it is good for us. Lakini kama kabila la Wakamba tumesema ya kwamba sisi tutaamua who is the front runner. Kwa sababu acha nikwambie, ukiniangalia mimi ni kijana, nina nguvu ya kufanya kazi. Charity Ngilu is not interested in running for president. Yeye yuko na shida zake za impeachment. She's a very good lady, she's working hard. Kivutha Kibwana amesema anataka kuwa president, lazima tuulize, yeye ni sawa, lakini Kivutha Kibwana is even older than Kalonzo Musyoka. Sasa unaona, sasa tunauliza sasa tunataka kuelekea kwa wazee ama tunataka kurudisha nguvu kwa vijana? Obama was president at the age of 42, 46 hapo. Bill Clinton in early 40s, JF Kennedy in early 40s. Kenya needs youthful leadership. Kwa hivyo tukasema hivi, na mimi nataka kila mtu aitishe kura. Tuseme hivi, tunataka mtu pia mwaminifu, mtu ambaye atapigiwa kura ni Wakenya wengine, kwa sababu mimi nikipigiwa kura ya kila mtu Ukambani na nikatae kupata kura ya Mkikuyu, ya Mmeru, ya Mwembu, ya Mtaita, ya Mluya, siwezi kuwa president. Kwa hivyo the one who should be the front runner ni yule ambaye anatakikana ni Kenya yote, sio tu kutaka kuwa president.
Haya.
Unaelewa? Na hapo wazee wa Ukambani wakasema wataamua. Na mimi nauliza pengine andũ makwa, Ma Central na ma Mount Kenya, kusema ya kwamba ukiangalia track record ya mtu. Mimi nilifanya kazi na Mwai Kibaki, nikafanya kazi, nikatukanwa nikiwa na Muthaura, tukaambiwa sisi ni wabaya, tukatukanwa. Haya, nikakaa na yeye. Wakati Uhuru Kenyatta alipoingia akaanza kusumbuliwa, akasumbuliwa, akasumbuliwa. Mimi nikakaa na Uhuru Kenyatta. Wakati wa the last elections, wakati watu walikuwa wananiambia Mutua toka ingia NASA, mimi nilikataa. Kibwana akaingia NASA, wakaanza kutukana Uhuru Kenyatta. Wengine wakaingia NASA, wakaanza kutukana Uhuru Kenyatta. Hata kule Makueni ndio mahali Uhuru Kenyatta waliorganize, akakuwa heckled. The only place in Kenya alikuwa heckled, akakuwa heckled.
Ukambani.
Mimi nikaambiwa Mutua, Ukambani. Mimi nikaambiwa kwamba Mutua, no, Kenya nzima, he was never heckled anywhere else. Only in Ukambani, in Makueni, huko kwa Kibwana. Mimi nikaambiwa Mutua ni mjinga, utashindwa. Nikasema afadhali nishindwe nikiwa na Uhuru Kenyatta Muduito, badala ya kushindwa nikiwa nimerukaruka hivi hivi. Mimi sirukiruki. Mimi nikiamua ni hapa. Nimeamua ya kwamba mimi nimesimama na watu wangu wa Mount Kenya.
Haya.
Nimeoa Mount Kenya, watoto wangu ni wa Mount Kenya. Nikasema mimi nitasimama. Kwa hivyo naomba nyinyi pia muangalie ni nani kati ya hawa viongozi Kenya ambaye mnaamini anaweza jali maslahi yenyu. History is very important.
We wega waku nĩ ũrĩkũ ũkĩrĩte wa yange tondũ ndũgagĩkorwo ũrĩ wika gĩtĩ-inĩ ũrenda gũtuĩka president wa gatano wa bũrũri wa Kenya? Nĩkĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia kwa ndagĩka 2 ũkwenda gũtuĩka president na ũkĩario ũkĩagĩcokia kĩu nĩngwenda ũcokie kĩa Wambui Gĩthũrai arauga nĩ ũrakire mwako mũnene mũno nyũmba ĩhana White House nĩyo ĩrarĩ priority kũrĩ andũ a Machakos ĩyo ya White House na ũhoro waku wa kwenda gũtuĩka mũtongoria wa gatano wa Kenya, Governor Mutua.
Unajua nchi yetu ya Kenya tukiangalia hawa viongozi wote wamefanya vizuri. Lakini Kamau, hata Githinji, ukimaliza form 4 unaenda university. Ama ukimaliza 8 unaenda form 4. Hata kama mwalimu wa form 4 alikuwa mzuri namna gani, haumpeleki university akakufunze. Unaenda unakuta profesa anakufunza hapo. Vile vile katika nchi yetu ya Kenya, Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta na wote ambao wamefanya kazi, wamefanya kazi nzuri. Lakini hawa wote wamemaliza kazi yao, hawezi tupeleka university. Kenya imefikia university. Tunataka mwalimu mpya, a professor ambaye atapeleka Kenya to the next level. Tukue kama Singapore, tukue kama Malaysia, tukue kama Thailand, tukue na heavy manufacturing. Mimi nataka kuwa president wa nchi yetu ya Kenya, nirudishe Kenya mahali ilikuwa wakati Kenyatta alifariki 1978. Tukue kama South Korea ambao walikuwa maskini kutuliko, lakini hivi sasa wanatengeneza simu inaitwa Samsung, TV ambayo inaitwa Samsung, LG, nchi zinatengeneza ndege. Turudi hapo. Nataka tuwe na pesa kwa mfuko. Mfumo wangu ni wa economics. Mfumo wangu ni kufanya kazi na wanabiashara ama capitalist. Nataka biashara ziinuke. Nataka wanabiashara wakuja wafanye kazi na mimi. Ukiniangalia Machakos, sifikiri kuna kaunti ingine imeandika kabila zingine hata Wakikuyu kwa serikali yao kama vile nimeandika. Ama hata ukienda Makueni, ukienda Kitui na kwingine, hautakuta mkandarasi Mkikuyu amepewa kandarasi. Machakos unakuta nimewapatia kazi, contractors wanafanya kazi because ni watu wangu. I am a young leader, I am energetic, I am focused, I love this country. Na mimi nikipewa jukumu nitarudisha Kenya mahali ilikuwa, nitaunganisha Kenya and I am young. Ninaweza wake up at 3 in the morning kufanya kazi mpaka usiku to correct what needs to be done. Nimesoma kwa Mwai Kibaki, nimesomea ng'ambo, nimelewa na shida, kwa hivyo najua. Mambo ya White House ni kusema ya kwamba kila kitu iko na bajeti yake. Jomo Kenyatta alijenga KICC siku hizi ambayo inatumika for conferences. Wakoloni wakajenga State House ambayo iko pale. Lazima pia kila gavana aache ameweka foundation. Mimi hiyo White House sijajijengea, nimejengea magavana wanaokuja. Ningejenga the first year, nimejenga nikimaliza kusema ya kwamba it is for posterity kuonyeshana ya kwamba devolution is here to stay. Na tuko na pesa, tumejenga community hospitals kila mahali, tumejenga barabara za lami over 200 kilometers, nimeweka 400 kilometers of water, nimefanya kazi hezi isha. Huwezi sema wakati tunajenga mambo mengine hapa ya kwamba wakati Nairobi inajengwa kitu inamaanisha kwamba kila mahali Kenya imewekwa mfereji wa maji. Hapana, kila kitu iko na bajeti yake, but we must look ahead. Mimi naangalia mbele mahali tunaenda.
Njoroge.
Na Daktari Mutua, kuna wakati ulianzisha slogan najivunia kuwa Mkenya, hata waleo ama bado?
Bado mimi najivunia kuwa Mkenya kabisa kabisa, najivunia. Hata nataka kuambia watu wa kwamba msife roho. Hata shida ikiwa namna gani, msife roho. Na tusisahau ya kwamba Mungu anatupenda. Tusisahau ya kwamba tunaweza.
Mimi slogan ya chama changu cha Maendeleo Chap Chap na inawezekana na itawezekana. Mwenyezi Mungu ndio anaamua. Na mimi nitatoka, nitaomba kura kwa sababu najivunia kuwa Mkenya. Nilienda Marekani nikaona watoto wa miaka 20 wanaendesha gari. Wasichana wa miaka 20 wanaendesha gari. Hapa kwetu vijana wa miaka 25 hata baiskeli hawana, wako nyumbani hawana kazi. Mimi nimeangalia nikaona hakuna hata nafasi ya kazi inakuja hivi karibuni. There is massive unemployment. Mimi niko na master plan ya ku create over 5 million jobs in less than 3 years. Kwa sababu I know how to build an economy and that is what is needed. Tukue na watu ambao you can trust. Hata Githinji, ukiniangalia uso wangu naona you can trust me.
Na swali ya mwisho, sababu wakati wetu naambiwa umeisha. Nakumbuka wewe ni shabiki sugu wa Formula 1. Na ulikuwa na matarajio ya kuleta circuit hapa Nairobi, hapa Machakos. Bado iko ama Itakuja?
Niguo. Unajua tulianza kujenga ile inaitwa New City Machakos. Lakini Johnston Muthama akaenda kotini, akasimamisha the New City project, ikakaa kotini for 5 years. Our judiciary takes too long, 5 years. Kitambo hiyo koti itupe hiyo, wale jamaa alikuwa anakuja kujenga the largest mall in Africa hapa Machakos. Tulipompatia title deed akasema, "Sorry, I took half to Uganda of the money, the other one to Angola." Ule mtu nilipewa hata na Uhuru Kenyatta wa Ashok Leyland ajenge factory ya kujenga Leyland lorries. Tulimpatia title akarudisha akasema, "Sorry, I built it in Egypt." Tukapoteza pesa because of short-sighted leaders who do not see opportunities. Sasa hivi sasa najenga airport ya Machakos. Hiyo airport ya Machakos, hiyo main runway itakuwa ndio main runway pia ya Formula 1. Kwa hivyo the plan is still there. Mimi nikiamua nitafanya kitu, I'll find a way.
Asante sana, tumefurahi sana kuweza kuongea na wewe. Twakena muno.
Nĩ wega mũno.
Hanini tu, hanini tu, sekondi 30.
Kuna ingine moja swali imekuja.
Nyongera sekondi 30 tondu gavana Mutua, ngwĩciria wona kwa horera nĩ ũrĩũka studio tondu ciũria nĩ nyingĩ mũno cia andũ aku. Hena ciũria nyingĩ mũno cia kuma Utawara, kuma matũra mamwe ma Rwai, Mavoko, andũ aingĩ mũno matũma na SMS mangĩenda ũmacokerie, no mathaa nĩ mararega ũcokie ciũria icio ciothe, koguo nĩ tũrĩbanga rĩrĩa ũrĩũka.
Lakini wacha Nimgusie.
Na o hanini tu na ũgĩtwĩre nginya ũhoro mĩtaratara ya gũthondeka mawĩra macio ũrauga mirioni 5 kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Ũcio nĩ ũndũ ingĩenda mũno warĩrĩrie. Na hihi Njoroge akĩongagĩrĩra kĩũria gĩake nĩ ũhoro wĩgiĩ message ĩho ya video ngoretwo ngĩona ũrarĩria Agĩkũyũ, ũkiuga
Ukiuga ũhoro rĩ, nĩgetha ũnyitanie na kĩu rĩ, thĩna ũrĩa wĩ matũra mau werwo rĩ, ile shida kubwa iko huko nĩ thĩna wa kĩuo, gũte kĩuo.
Kiu iko shida sana. Nimechimba borehole nyingi, lakini the problem is big, but we will get there. We will get, tumeanza safari na safari itatufikisha.
Haya.
Ndirenda kwi nĩ wega mũno. Ndauga kana Mwathani amutharime na Mungu abariki bũrũri witu wa Kenya, na tukae salama na amani, na tutapigana na corona na tujue ya kwamba mbele iko sawa. Mbele ikiwa na Alfred Ng'ang'a wa Mutua iko nini? Iko sawa.
Ĩyo nĩyo Message ya video yaku ĩrĩa
Asante sana. Ujumbe wenye ulikuwa kwa hiyo video ulikuwa ni gani? Ulikuwa unataka kusema nini kwa hiyo ujumbe? Ndio kama ulikuwa unauliza. In short.
Ndirauga kana tutige na ukabira. Nĩũĩ kana mũkoroni okire haha akatuambia kwamba sisi ni watu wa ukabila, huyu kabila hii, huyu kabila hii, huyu kabila hii, na hiyo kasumba ya ukoloni imeingia kwa shida kwa kichwa yetu. Ukienda hospitali ukiwa mgonjwa, hautafuti daktari wa kabila lako, unatafuta yule daktari atakufanyia upasuaji uweze kupona. Kwoguo nauga na unauliza ya kwamba tuachane na viongozi ambao wanafikiri watatupanga kikabila. Watu wanaletwa wakae kwa meza, sio kwa sababu watalete kazi ama barabara ama maisha bora, ni kwa sababu ya kabila lao. Kabila halitupeleka mahali, kabila lililo nalo ni kabila la Kenya, la mtu ambaye atatuongoza tusonge mbele.
Asante.
Asante sana, tumeshukuru sana kuongea
Hiyo ndio message yetu.
Nĩ arĩũka rĩrĩa tũkũhingũra na tũgakorwo na ithaa igima Nĩgetha ũcokie ciũria ciothe.
na wewe. Na tukifungua tutakuita hapa kwa studio.
Nitakuja.
Na nĩaria wega.
Asante sana Githinji.
Nĩguo, atĩ auge na gĩthithi gĩa kwĩhokeka.
Tukimwangalia hivi tunapaswa kumwamini. Asante sana.
Thank you, Governor.
Nĩ tũkũrĩkĩria tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ ya Inooro Rũcinĩ. Ngai wa muoyo akũrathime, na niĩ nĩngũcokeria wona cia thaa 3 na mohoro maitũ na njĩra nguhĩ.
Tita gũkũ kuma gwa njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe.
Asante sana.